Lakini pia tunawashauri wagonjwa na wale wanaowahudumia wagonjwa pale ambapo wanakutana na watoa huduma au madaktari na wafamasia, basi waweze kuwaeleza ni dawa zipi au virutubisho vipi ambavyo mgonjwa anavitumia ambavyo akiwa nyumbani, au ni dawa zipi au virutubisho vipi ambavyo mgonjwa anavitumia ambavyo aliandikiwa wakati uliopita na daktari na bado anaendelea navyo kuvitumia, ili basi wafamasia waweze kung'amua mwingiliano kati ya virutubisho hivyo walivyopewa au dawa hizo walizopewa na dawa ambazo wameandikiwa sasa kwa ajili ya. Habari za leo ndugu watazamaji wa Medinfo Channel. Mimi ni Emmanuel Arthur Mfundo, famasia tabibu. Leo nipo kukuletea mada inayohusu muingiliano wa kirutubisho au virutubisho vya madini ya chuma na vyakula vingine au dawa mbalimbali. Mwingiliano wa madini ya chuma, ferrous sulfate na dawa zingine mbalimbali au na vyakula. Twende moja kwa moja kwa kuangazia umuhimu wa madini ya chuma katika mwili wa binadamu. Umuhimu wa madini ya chuma ambayo wanaita iron au mtaalamu unaweza kuita ferrous kwa jina la kemikali, ferrous sulfate katika mwili wa binadamu. Madini chuma yanahusika katika utengenezaji wa damu au wa chembechembe nyekundu za damu, na madini ya chuma tunayapata kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo dawa kama dawa hizi supplement tunapata, lakini mboga mboga za kijani tunaweza kupata matembele, tunaweza kupata madini ya chuma kadhalika, lakini unaweza kupata kwenye nyama nyekundu. Kula nyama nyekundu wanasema heme containing iron, yenyewe unaweza kupata. Sasa kuna wakati tunahitaji madini ya chuma pale ambapo mwili unakuwa umepungukiwa, lakini kuna wakati tunahitaji madini ya chuma pale wakati mwili una uhitaji mkubwa wa madini ya chuma. Tuna uhitaji wa madini ya chuma kwa kiwango ambacho pia tunakihitaji kwa kila siku. Kwa vyote hivyo ni namna ambavyo mwili wetu upo kwa namna hiyo. Kwa kuna uhitaji ambao mwili unahitaji kupata kila siku kwa kiwango fulani, ndicho tunapata kwenye chakula kupitia mboga mboga, kula nyama na kadhalika. Lakini kuna wakati tunapungukiwa madini hayo, tunapata wanasema upungufu wa damu ambao umepelekewa na upungufu wa madini ya chuma. Hapo tutahitaji kupata madini ya chuma kutoka nje, kwa maana ya kupata zile supplement, dawa za madini ya chuma. Kwa hiyo tunapata na kuzitumia. Lakini kuna wakati mwili una uhitaji mkubwa, hasa kwa mama mjamzito, unakuta yeye na mtoto. Kwa hiyo uhitaji wa madini ya chuma mwilini mwake unaongezeka kwa sababu yanatumika katika utengenezwaji wa chembe hai nyekundu za damu katika mwili. Kwa hiyo utahusika kwa mtoto, utahusika na kwa mama. Kwa maana hiyo kunakuwa na matumizi makubwa, kwa hiyo inahitaji utumiaji wa madini ya chuma. Sasa basi, hebu twende moja kwa moja. Leo nimekuandalia ndugu mtazamaji kuhusu muingiliano wa haya madini ya chuma na chai. Nikisema chai, kila mtu ana tafsiri yake. Wengine chai wana kwamba nikifungua kinywa tu kile cha asubuhi kina maji na sukari. Wengine chai ni kifungua kinywa ambacho unaweka majani ya chai pamoja na sukari, majani ya chai kwenye maji pamoja na sukari. Hapo hicho ni kifungua kinywa, chai ambayo mtu anaweza akanywa muda wowote. Na wengine hata supu anaweza kusema anaenda kunywa chai, kumbe ameenda kunywa supu. Kwa tafsiri hii ya sasa ninayoizungumza hapa ni chai, tea, majani ya chai. Majani ya chai yale yanalimwa Njombe, yanalimwa tunasema Njombe kwa maana nyanda za juu kusini, yanalimwa kaskazini mwa Tanzania. Chai kama chai, na tunatengeneza, yanatengeneza majani ya chai kutengeneza chai kwa context hii. Sasa yale majani ya chai muingiliano wake na madini ya chuma. Majani ya chai yana kemikali ambazo zinaitwa tannins na oxalates. Hizi kama utakunywa kwa wakati mmoja chai na madini ya chuma, kwa maana zile supplement ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuongeza damu mwilini, kwa maana madini ya chuma, basi kinachotokea kunakuwa na muunganiko wa yale madini ya chuma na hizi chemicals zinazotolewa na majani ya chai, tannins na oxalates, ambazo zikiunganika linatengeneza lidubwana, kitaalamu linaitwa complex, ambalo haliwezi kunyonywa kupitia kwenye utumbo. Na lisiponyonywa kupitia kwenye utumbo, maana yake ni kwamba upatikanaji wa madini ya chuma kwenye damu baada ya kunywa hautafika. Kwa hiyo lengo la kuongeza madini ya chuma litakuwa halijafanikiwa. Kwa hiyo kwa mama wajawazito tunashauri tenganisha muda angalau lisali moja mpaka lisali moja kabla ya kunywa chai, kwa maana ya chai ninayozungumzia ile, na au masaa mawili baada ya kunywa chai ndio unaweza ukatumia supplement zenye madini ya chuma ili basi uweze kupata mwili uweze kupata kiwango ambacho kinahitajika. Lakini hata yule ambaye ana tatizo la upungufu wa madini ya chuma, na yeye afanye hivyo hivyo, kabla lisali moja ndipo utakunywa chai, unywe madini ya chuma lisali moja kabla, ndipo unywe chai, au unywe chai halafu ukae masaa mawili ndipo unywe madini ya chuma, kutenganisha ili basi iweze kufanya kazi vizuri. Madini haya ya chuma pia yanaweza kuathiri utendaji kazi wa dawa zingine ambazo tunazihitaji, ambazo mwili unakuwa umezihitaji. Kwa mfano, madini ya chuma yanaweza kuzuia utendaji kazi wa dawa inaitwa methyldopa. Methyldopa ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kutibu shinikizo kubwa la damu. Hasa kwa hapa Tanzania tunaitumia kwenye shinikizo kubwa la damu kwa mama wajawazito, pregnancy induced hypertension. Lakini kwa wakati huo huo tukumbuke kwamba mama mjamzito pia ana uhitaji wa madini ya chuma. Kwa inawezekana tukakuta mama ana pressure iliyosababishwa na ujauzito, pregnancy induced hypertension, kwa maana shinikizo kubwa la damu lililoletewa na ujauzito, lakini pia ana upungufu wa madini ya chuma, lakini pia anahitaji kuendelea kupata madini ya chuma. Kwa hiyo kama atatumia kwa pamoja, kwa maana ya kunywa kwa pamoja madini ya chuma na dawa ya pressure ya methyldopa, zitaenda kutengeneza tena complex ambalo haliwezi kunyonywa tumboni, na hivyo hautapata madini ya chuma, lakini pia hautapata tena dawa ya methyldopa haitaweza kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunashauri vile vile tutenganishe lisali moja kabla au masaa mawili baada. Ukitenganisha hivyo basi kila moja itaenda kufanya kazi yake kama inavyohitajika. Nadhani umeona umuhimu wake huo kwa mama mjamzito. Lakini pia Madini haya ya chuma yanaweza kuingiliana na dawa inaitwa mycophenolate. Mycophenolate ni dawa ambayo inatumika kupunguza reaction ya mwili kwa maana ya kama anti-allergy, na inapopunguza kupunguza reaction ya mwili hasa kwa wagonjwa ambao wamepandikizwa figo, dawa hii inasababisha inasaidia mtu asiweze kureject au kukataa figo ambayo imetoka kwa mtu na kumletea madhara, kwa sababu ukitoa figo kiungo cha mtu mwingine kuweka kwa mtu mwingine, basi mwili ule uliopokea na ona au unahisi kile kitu ni kigeni na unataka kukitoa. Kwa hiyo mycophenolate inasaidia kupunguza hiyo reaction. Lakini mycophenolate na madini ya chuma nayo yakikutana kwa pamoja tumboni yanatengeneza complex ambayo haiwezi kunyonywa kwenye damu. Kwa hiyo inaweza kupelekea na kwenyewe mycophenolate na yenyewe isifanye kazi yake vizuri, lakini usipate pia na madini ya chuma tumboni ambayo yanaenda kufanya kazi. Lakini pia kuna dawa inaitwa levodopa. Levodopa ni dawa ambayo inatumika kutibu ugonjwa wa kutetemeka tetemeka ule kwa wazee. Wazee wanakuwa na umri mkubwa wanatetemeka tetemeka, Parkinson disease. Sasa kama mgonjwa huyu atakunywa madini ya chuma na levodopa kwa pamoja, na yenyewe itatengeneza complex ambayo na yenyewe kunyonywa kwenda kwenye damu itakuwa shida. Kwa hiyo hutapata levodopa, mgonjwa hatopata levodopa kwenye damu na hatopata madini ya chuma, na matokeo yake sasa ugonjwa utaendelea kuzidi. Na hii inatokea kwa sababu kwamba hizi dawa nilizozitaja, levodopa, mycophenolate, methyldopa, zenyewe huwa zina carbonyl group au carbonyl au carboxylic group fulani ambalo yes, wakati umekunywa madini ikifika tumboni yanakuwa oxidized. Kwa mfano ferrous sulfate inakuwa oxidized kwenda kwenye ferric form, na hiyo ferric form inaenda sasa kubind na zile carbonyl groups au carboxylic group ambazo zipo kwenye zile chemicals na kutengeneza hiyo complex. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa ndio hizo complex zinashindwa kunyonywa kwenda kwenye. Kwa leo nilitaka kushare na wewe kuhusu muingiliano wa hizo madini ya chuma pamoja na dawa hizo ambazo nimezitaja. Ushauri wangu kwa wagonjwa ambao ndio hao wajawazito ambao wanatumia sana madini ya chuma, basi ukiwa unatumia na madini ya chuma au dawa zozote zenye madini ya chuma, basi umwambie mfamasia wako au mwambie daktari wako kwamba natumia dawa hizi ili waweze kukusaidia namna gani ya kuzipangilia. Lakini pia tunawashauri wagonjwa na wale wanaowahudumia wagonjwa pale ambapo wanakutana na watoa huduma au madaktari na wafamasia, basi waweze kuwaeleza ni dawa zipi au virutubisho vipi ambavyo mgonjwa anavitumia ambavyo akiwa nyumbani, au ni dawa zipi au virutubisho vipi ambavyo mgonjwa anavitumia ambavyo aliandikiwa wakati uliopita na daktari na bado anaendelea navyo kuvitumia, ili basi wafamasia waweze kung'amua mwingiliano kati ya virutubisho hivyo walivyopewa au dawa hizo walizopewa na dawa ambazo wameandikiwa sasa kwa ajili ya kwenda kuvitumia. Hiyo itapelekea kuokoa maisha ya mgonjwa, lakini pia kuongeza ufanisi wa dawa ambazo atakuwa ameandikiwa mgonjwa. Kwa hiyo huo ni ushauri tunawapa kwa upande wa wagonjwa pamoja na wale wanaowahudumia wagonjwa. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe katika channel hii Kushare na kulike ili tuweze kusambaza habari hizi kwa watu wengine. Asante.